Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Gavana wa Kivu Kaskazini DRC aomba waandamanaji kusitisha maandamano dhidi ya Monusco. Kamati ya sheria kwenye bunge la Marekani inayoongozwa na Wademokrat yaanza kikao chake cha kwanza leo katika harakati za kutaka kumwondoa madarakani Trump. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Natumai umekuwa na siku njema. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia. Hivi sasa basi tuanzie huko DRC ambako gavana wa Kivu Kaskazini Mashariki mwa Kongo Nzanzu Kasivita amewasihi wanafunzi na wananchi kusimamisha maandamano dhidi ya Monusco, akidai kuwa hayataleta suluhisho lolote, badala yake anapelekea operesheni za kijeshi kuwa ngumu na hali ya usalama Kivu Kaskazini kuzorota. Nzanzu Kasivita amekutana na wanafunzi wa vyuo vikuu huko Goma na kukutana na wakuu wa mashirika mbalimbali ili kuwashawishi wananchi kusitisha maandamano, kwani jeshi la Kongo FARDC kwa sasa linapambana na waasi wa ADF na mazungumzo yapo kati ya Monusco na serikali kuhusu kazi za pamoja za kurejesha amani mashariki mwa Kongo.
Sasa strategy kubwa ambayo adui anafanya ni kutumika ili population ikate uhusiano na jeshi, ikate uhusiano na kila mtu yote ambaye anaweza kusaidia jeshi. Na ndio mnasikia hiyo mambo ya kusema tunataka hiyo Monusco iende, tunataka jeshi wafanye hivyo, na ndio maana tunafikia hiyo mambo ya soulèvement. Unajua hiyo fasi wanafanya vita ni pori kubwa, na tunaomba kila mtu yote aweze kutusaidia sawa na Nations Unies. Kwa hiyo tunaita renseignement kwa Kifaransa, na hiyo hata kubeba wagonjwa, kubeba chakula ya FARDC iko ya maana sana. Mulisikiaka siku moja hiyo mama mwenye anachunga Nations Unies hapa Monusco aliweza kusema kama support ya Monusco ni kusaidia kwa renseignement na transport. Na sisi Wakongomani ambao tunataka amani, sisi kama jimbo la Nord Kivu tunataka hiyo vita iishe haraka, na tuna msaada yoyote ya kila mtu ambayo anaweza kusaidia jeshi letu, anaweza kusaidia nchi ili hiyo maafa ambayo tunaona kila siku iweze kukoma.
Katika mji wa Beni na Goma, waandamanaji wamekubali kusimamisha maandamano, lakini wakiomba baraza la Umoja wa Mataifa kutowapa tena muhula wanajeshi wa Monusco kubaki DRC, kwani hawana kazi huko. Monusco kwa upande wake imesema iko DRC kwa ajili ya kulinda amani. Hapa Marekani, kamati ya sheria katika baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na Wademokrat leo Jumatano linafanya kikao chake cha kwanza kujadili uwezekano wa kumshtaki na kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Wasomi na wanasheria wanne watafika mbele ya kamati hiyo kujadili misingi ya kikatiba na kutoa mapendekezo yao. Kikao hicho kimekuja siku moja tu baada ya kamati ya upelelezi katika bunge kutoa ripoti ya kurasa 300 inayomshutumu Trump kukiuka maadili na kuiomba msaada Ukraine kuingilia uchaguzi wa rais wa mwaka 2020 pamoja na kujaribu kuvuruga juhudi za bunge wakati ikifanya uchunguzi kuhusu shutuma hizo.
And I want to underscore also the seriousness of this misconduct, because the president informed every department for which we sought records, the State Department, the Office of Management and Budget, which has the records about the withholding of the aid, the Defense Department, his own White House personnel, to refuse to turn over a single document in answer to congressional subpoenas.
Nataka kuangazia uzito wa swala hili kwa kuwa rais aliwasiliana na kila idara husika akiomba kupewa rekodi, yaani kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, idara ya masuala ya bajeti ya serikali, Wizara ya Ulinzi pamoja na wafanyakazi wa Ikulu kwamba wasitoe taarifa zozote kwa bunge kuhusiana na uchunguzi. Rais pia aliamuru mashahidi kutohudhuria vikao.
The president instructed witnesses not to appear.
Bunge haliwezi kuruhusu hilo kuendelea.
The president used his office.
Wakati akizungumza jana Jumanne mjini London ambako anahudhuria mkutano wa NATO, Trump ameendelea kupuuzia uchunguzi huo wa takriban miezi mitatu sasa na ambao umebaini kwamba rais wa Marekani binafsi au kupitia watu wengine ndani na nje ya serikali kushawishi taifa la kigeni kuingilia kati uchaguzi wa urais ujao. Na viongozi wa Republican kwenye bunge la Marekani wamewajibu wenzao wa Democrat wakisema hakuna ushahidi kwenye uzito kumwondoa rais madarakani. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani limetoa rai kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza jitihada za kusaidia mahitaji ya wakimbizi ili kuwezesha shirika hilo kuendelea kutoa huduma kwa jamii hiyo.
Naibu kamishna wa UNHCR George Okoth Obbo ametoa rai hiyo nchini Tanzania baada ya kukamilisha ziara yake katika kambi ya wakimbizi, ambapo pia alitia saini makubaliano ya mkutano wa tatu juu ya utaratibu wa kuwarejesha kwao wakimbizi wa Burundi.
Katika mazungumzo yake na wanahabari jijini Dar es Salaam, naibu kamishna Okoth Obbo amesema UNHCR kwa sasa inakabiliwa na upungufu wa fedha kukidhi mahitaji ya wakimbizi na kueleza kuwa kwa wakimbizi walioko Tanzania peke yake mahitaji yao ni takriban dola milioni 126 kwa mwaka, na hivyo bila jitihada za makusudi kwa jumuiya za kimataifa itatatiza pakubwa huduma kwa wakimbizi.
The money that we have, the income that we have is around 50 million, which is just above 1/3.
Pesa tulionayo ni takriban dola milioni 50, ambayo juu kidogo ya theluthi moja.
So that is important. Those are important resources.
Angalau pia hiki kinatusaidia, lakini upungufu bado unaweza kuonekana ni mkubwa.
You can't say that, we don't have any resources to work, but the gap, as you can see, is a fairly big one.
Hivyo wakati tukiendelea kushukuru wahisani wetu, lakini bado tunahitaji msaada zaidi ili kukidhi mahitaji na changamoto kama nilivyoainisha hapo awali.
So in conclusion, while expressing UNHCR's appreciation to all our donors, I think it
Ikiwa ni sehemu ya ziara yake hapa Tanzania, pia amehudhuria mkutano wa utatu kuhusu utaratibu wa kuwarejesha kwa hiari kwao wakimbizi wa Burundi na kueleza kuwa makubaliano yaliyotiwa saini na pande zote tatu, yani UNHCR, Tanzania na Burundi, yameendelea kuweka msisitizo kwenye uhiari wa mkimbizi kurejea nyumbani. Katika siku za karibuni, utaratibu huu umekuwa ukilalamikiwa hasa kwa upande wa Tanzania kutuhumiwa kuwalazimisha wakimbizi kurudi kwao. Waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Kangi Lugola ameeleza kuwa uhamasishaji wanaofanya umekuwa ukipotoshwa na wakati mwingine hata kushawishi wakimbizi wakatae kuondoka makambini.
Wanaingiliwa, wanaambiwa kwamba Burundi hakujatulia, hivyo msiende. Na ndio maana sisi kama serikali tumeendelea kuchukua hatua kwa wale ambao wanabainika kuwatisha na kuwazuia wale ambao wamejiandikisha kurudi Burundi kwamba wako tayari na tunaweza kuwachukulia hatua.
Burundi nayo inasema kwa sasa kuna amani nchini humo. Waziri wa mambo ya ndani Pascal Barandagiye anaeleza azma ya nchi hiyo kuwafuata watu wao ili kurudi nyumbani.
Kila wiki tutawapokea Warundi 2000. Hicho ni kitu cha muhimu. Sisi tunafurahia kuwaleta Warundi wote mahali popote wapo, tutawafuata Uganda, Kenya, Rwanda, Europe, mahali popote, ili warudi Burundi mu nchi yao, kujiunga na wengine Warundi kujenga nchi yetu.
Kwa mujibu wa UNHCR, tangu mwaka 2017 hadi sasa wakimbizi takriban 78,000 wamerejeshwa nchini Burundi, huku wengine 166,000 bado wakiwa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Seneta wa Marekani Kamala Harris ametangaza kujiondoa kuwania uteuzi wa kugombea urais wa Marekani katika uchaguzi wa mwaka 2020 kutokana na kushindwa kukusanya fedha za kutosha kwa ajili ya kampeni zake. Kuondoka kwake katika kinyang'anyiro hicho ikiwa imesalia miezi miwili kamili kabla ya kuanza rasmi utaratibu wa kura za awali katika jimbo la Iowa kunawapa wapinzani wake mwanya wa kukusanya wafuasi wake katika harakati za mwisho za kuwania uteuzi wa kugombania urais kwa tiketi ya chama cha Democrat. Seneta Harris mwenye umri wa miaka 55 alikuwa ni mwanamke pekee kutoka kundi la walio wachache. Endapo angeendelea na kuchaguliwa, angekuwa ni mwanamke wa kwanza na mtu mweusi wa pili kuwa rais wa Marekani. Jumla ya watu milioni 168 ama mtu mmoja kati ya 45 kote duniani wanahitaji msaada kwa mwaka ujao wa 2020 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, na kuongeza kwamba watahitaji dola bilioni 29 ili kutoa misaada itakayohitajika. Mwaka 2018 Umoja wa Mataifa ulipanga kuwahudumia watu milioni 146 katika mahitaji ya chakula, makazi, huduma za afya na elimu ya dharura ama misaada muhimu katika mwaka huu wa 2019, ikiwakilisha mtu mmoja kati ya kila watu 50 duniani kote. Watu wasiojulikana wakiwa na bunduki wamemuua mfanyakazi wa kutoa misaada kutoka Japan na wenzake watano mashariki mwa Afghanistan. Maafisa wanasema kufyatuliana risasi kulitokea Jumatano asubuhi mjini Jalalabad, mji mkuu wa Nangarhar.
Msemaji wa serikali ya eneo hilo ameiambia VOA kwamba Dr. Titus Nakamura na wenzake kutoka shirika la huduma za afya la Japan JMS ambalo si la kiserikali walikuwa wakisafiri kwenda eneo la mradi na kujikuta wakishambuliwa. Na kumbukumbu iliyofanyika mjini Cincinnati usiku wa kuamkia leo kuadhimisha miaka 40 ya ghasia zilizosababisha vifo vya watu 11 katika tamasha la bendi ya muziki wa rock ya The Who. Bendi hiyo imepanga kufanya tamasha lake la kwanza katika mji wa Cincinnati toka kutokea kwa tukio hilo lililosababisha vifo vya watu. Bendi hiyo yenye hadhi katika muziki wa rock and roll imetangaza hatua hiyo Jumanne usiku katika kumbukumbu ya miaka 40 ya tukio hilo baya.
Ulikuwa unatizama habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari, na hivi sasa tuangalie taarifa nyingine ambapo viongozi wa ushirika wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO wamemweleza Rais Donald Trump hii leo kwamba wanaongeza mabilioni ya dola katika majeshi yao kwa matumaini kwamba ataacha mashambulizi yake dhidi ya washirika wake wakuu. Viongozi hao wameanza rasmi mazungumzo yao hivi leo mjini London baada ya kuhudhuria sherehe za kuadhimisha miaka 70 tangu kuundwa NATO ili kupambana na ushawishi wa Urusi wakati huo. Abdu Shakur Abud anatueleza zaidi katika taarifa hii kutoka chumba chetu cha habari.
Katika vikao rasmi vya jana, marais watatu walionekana hawakubaliani zaidi juu ya majukumu ya kila mwanachama na mustakabali wa ushirika wao. Kwanza, Rais Donald Trump, kama alivyokuwa anafanya tangu kuchukua madaraka, amekuwa akiwashambulia washirika wake wa Ulaya kwa kuchelewa kulipa michango yao na bado wako nyuma na Marekani katika kiwango wanachotoa. Basi baada ya dhifa rasmi katika kasri ya Malkia Elizabeth ya Buckingham, viongozi wa Ulaya wakiongozwa na Ujerumani na Ufaransa walikutana na kutayarisha msimamo wao watakaomwambia Trump hii leo. Maafisa wa NATO wanasema viongozi wa Ulaya, Uturuki na Canada watatumia sehemu ya mkutano wa hii leo katika klabu ya kifahari ya mchezo wa golf kaskazini mwa London kutoa hoja kwamba kwa pamoja watatumia dola bilioni 400 kwa ajili ya bajeti ya ulinzi ya NATO kwa mwaka 2020 hadi 2024. Zaidi ya hayo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwenye ujumbe wa Twitter alisema inabidi ifahamike kwamba wanajeshi wa nchi zao wameweka pia maisha yao hatarini katika viwanja vya mapigano. Kabla ya hapo, Trump na Macron walitofautiana hadharani kuhusu ISIS na wapiganaji wa ISIS kutoka Ulaya na uhusiano wao na NATO.
Wengi ni Wafaransa, wengi kutoka Ujerumani na wengi kutoka Uingereza. Ungelipenda kupokea baadhi ya wapiganaji wazuri wa ISIS? Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, hebu tuchukulie mambo haya kwa dhati. Idadi kubwa ya wapiganaji wametokea Syria, Iraq na kanda nzima.
Rais Macron hajafurahishwa kabisa pamoja na baadhi ya nchi za Ulaya juu ya jinsi Trump alivyoondoa wanajeshi wa Marekani kutoka Syria na kuruhusu Uturuki kuwashambulia washirika wa NATO nchini humo, wapiganaji wa Kikurd.
Nous n'avons pas levé le désaccord aujourd'hui, mais j'ai compris d'ailleurs qu'il avait fait savoir dans les enceintes de l'OTAN que c'était un point de blocage pour les conclusions.
Hii leo hatukuweza kutanzua tofauti zilipo kati yetu, na ninaamini kwamba Erdogan amewaambia maafisa wa NATO kwamba mambo yamekwama kutokana na suala la Syria.
Mais nous, nous semblons être incohérents également. Et donc nous sommes contre tous ceux qui mènent des attaques terroristes. Nous sommes soucieux de la sécurité du territoire évidemment, mais nous ne souhaitons pas confondre.
Lakini hatuwezi kuendelea kutokuwa na msimamo thabiti katika vita vyetu vya pamoja dhidi ya ugaidi.
Mbali na mvutano huo kati ya Trump na Macron, viongozi wa Ulaya walikutana na Rais Erdogan na walimaliza mazungumzo wakiwa wanavutana bado. Viongozi wa Ulaya wanaitaka Uturuki kusitisha uvamizi wake wa Syria, huku Erdogan akiwataka viongozi wa NATO kuwatambua wapiganaji wa Kikurd walioshiriki nao kuwa ni magaidi. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg na kansela wa Ujerumani Angela Merkel ndio waliokuwa na matumaini zaidi katika mkutano huo. Ujerumani imependekeza kuundwa jopo la wataalamu kutafakari juu ya jinsi NATO itaweza kutanzua matatizo hayo ya kisiasa kwa njia bora zaidi. Na wajumbe wengi kwenye mkutano wanahoji ikiwa hii ni mivutano kutokana na sifa za viongozi au NATO ina matatizo makubwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abud kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Basi hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutakaporejea baada ya tangazo hili, utakuwa na taarifa kwamba watu wapatao 23 wamefariki Sudan kutokana na ajali ya moto. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea.
Barabara kabisa. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Watu wapatao 23 wamefariki dunia kutokana na ajali ya moto katika kiwanda kidogo cha kutengeneza tiles katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, Jumanne, serikali imeeleza. Moto huo pia umejeruhi watu wapatao 130, wengi wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Serikali ilisema kwamba huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka wakati waathirika wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali za mjini humo. Tulisikia mlipuko mkubwa, tulikimbilia kuona nini kinatokea na tulishtuka kuona moto na kila mtu alikimbia, Shahidi Mohamed Al Hassan aliambia AP. Lori la mafuta lilishika moto na kulipuka ghafla na kuharibu kiwanda hicho. Serikali iliamuru ufanyike uchunguzi kufahamu chanzo cha moto huo na kueleza kile walichokita kukosekana kwa mazingira salama katika eneo lililojaa vifaa vinavyoweza kulipuka. Afisa wa polisi Mohamed Al Katem Hassan alisema kosa la kiufundi lilitokea wakati gari hilo lilipokuwa likishusha mizigo. Serikali ilitoa pole kwa familia na waliopoteza maisha na kuwatakia uponyaji wa haraka waliojeruhiwa. Tukielekea huko Iran, kundi la kutetea haki za binadamu Amnesty International limesema limepokea taarifa zenye uhakika kwamba takriban waandamanaji 208 wameuawa ndani ya kipindi cha chini ya wiki moja katika ghasia huko Iran zilizoanza Novemba 15. Hii ilikuwa ni ongezeko la vifo 57 vilivyoripotiwa na kundi hilo. Serikali ya Iran ilichochea maandamano ya awali ya mitaani baada ya kuamuru ongezeko la asilimia 50 kwenye bei ya mafuta ya taa, huku taifa hilo likiwa katika mzozo wa kifedha na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira na mfumuko wa bei za bidhaa katika uchumi wa nchi uliodorora. Katika juhudi za kupambana na maandamano hayo, vikosi vya usalama vilipambana na waandamanaji kote nchini humo kwa takriban wiki nzima ili kuwazuia watu waliokusanyika kutumiana video na maelezo ya yale yanayojitokeza katika maandamano. Mgogoro wa hali ya hewa umesababisha njaa kwa mamilioni ya Waafrika, hasa katika maeneo ya kusini na mashariki mwa Afrika ambako watu wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula ambao kwa kiasi umesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, huku nusu ya idadi hiyo ni watoto, kwa mujibu wa shirika la hisani la Save the Children. Eneo hilo limepigwa vibaya na vimbunga, mafuriko na ukame katika miezi ya karibuni. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Henry Ridgwell kutoka Madrid.
Kimbunga Idai kilipiga Msumbiji mwezi Machi mwaka huu na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na kuharibu makazi ya watu. Dhoruba hiyo ni kubwa kuwahi kurekodiwa na inakadiriwa kusababisha hasara ya zaidi ya dola bilioni 2 kote katika eneo hilo. Mwezi mmoja baadaye, Msumbiji ilipigwa tena na kimbunga Kenneth ambacho dazeni ya watu walifariki.
Never before.
Nchi hii haijawahi hapo kabla kushuhudia vimbunga viwili katika msimu mmoja.
Save the Children inasema mwaka 2019 utakumbuka kama mwaka ambao mgogoro wa hali ya hewa umeharibu sehemu kubwa za mashariki na kusini mwa Afrika. Shirika hilo la hisani linaonya kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanachangia katika viwango vya uhaba wa chakula kwa kiasi kikubwa na kuwaathiri watu milioni 33, ambapo milioni 16 kati ya hao ni watoto.
The link to climate change is actually the compounding effect of emergency after emergency after emergency.
Mabadiliko ya hali ya hewa kwa hakika yanaleta mkanganyiko mkubwa katika kushughulika dharura baada ya dharura.
So the ability for people to recover from a shock, like a drought or a flood at the moment even, is getting less and less and less, and
Kwa hiyo uwezo wa watu kurejea katika maisha ya kawaida baada ya mashtuko kama vile ukame au mafuriko kwa wakati huu unazidi kuwa mdogo sana.
Na hivyo maisha ya polepole yanaharibiwa kabisa.
Ripoti ya jopo la mwaka 2015 kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa imeonyesha kuwa viwango vinaongezeka kusini mwa Afrika mara mbili zaidi kuliko vile vya ulimwengu. Save the Children inasema viongozi wa mataifa yaliyoendelea kiviwanda duniani lazima waweke nia ya dhati ya kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza hewa chafu na kutoa msaada mkubwa kwa nchi ambazo zimeathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa.
If you are a child growing up in Eastern and Southern
Kama wewe ni mtoto unayekulia mashariki au kusini mwa Afrika, mipango yako ya kuishi kwa sasa inaathiriwa na hatua ambazo zinachukuliwa na watu katika sehemu tofauti kabisa ya ulimwengu, ambao wewe una udhibiti mdogo sana.
your chances of survival are currently being affected by actions that are taken by people in completely different parts of the world to which you have very little control or effect on.
Wajumbe 29,000 wanakutana mjini Madrid nchini Spain kwa mkutano wa COP25 kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Rais wa Marekani Donald Trump hahudhurii mkutano huo, amejitoa katika mkataba wa Paris wa mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo anasema uchumi wa Marekani hautendewi haki hata kidogo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka katika taarifa hiyo ya mabadiliko ya hali ya hewa, tuelekee huko China. Imezipiga marufuku meli za Navy na ndege za jeshi la Marekani kutembelea Hong Kong, ikiwa ni majibu kwa sheria ya Marekani kwa Hong Kong juu ya haki za binadamu na demokrasia ambayo inaunga mkono waandamanaji wapenda demokrasia Hong Kong. Mswada ulipitishwa na bunge la Marekani na kutiwa saini na Rais Donald Trump wiki iliyopita. Patrick Nduwimana anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Cindy Saine.
Waandamanaji waliandamana mpaka kwenye ubalozi mdogo wa Marekani huko Hong Kong siku ya Jumapili na kuimba wimbo wa taifa wa Marekani kumshukuru Rais Donald Trump kutia saini miswada miwili kuwa sheria, miswada ambayo itapiga marufuku mauzo ya nje ya silaha za kupambana na ghasia kwa China na kuweka vikwazo kwa Beijing kwa jinsi inavyokabiliana na Hong Kong. Lakini wizara ya mambo ya nje ya China ilikuwa na majibu tofauti kulaani sheria hiyo inayounga mkono demokrasia.
Majibu kwa tabia ambayo isiyokubalika ya Marekani, serikali ya China imeamua kusimamisha kwa muda kutathmini maombi ya meli za kijeshi za Marekani kuitembelea Hong Kong na ndege zake kuanzia Jumatatu.
Kwa kuongezea hatua hiyo kwa meli, China imesema pia itaweka vikwazo dhidi ya baadhi ya taasisi za Marekani zisizo za kiserikali kwa jukumu lao katika vurugu huko Hong Kong, ikiwa ni pamoja na Human Rights Watch na Freedom House. Akiulizwa kuhusu kutakuwa na matokeo gani kwa ghadhabu ya China kwa mazungumzo ya biashara kati ya Marekani na Beijing, Trump alisema haya kabla ya kuondoka White House kuelekea Ulaya.
Hayatakuwa mazuri, lakini tusubiri tuone kitakachotokea.
Akiongea na wanafunzi huko Kentucky siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameitaka China kutimiza ahadi yake kwa watu wa Hong Kong.
You see American flags flying at these protests.
Unaziona bendera za Marekani zikipepea kwenye maandamano haya.
They want what you all want. Our next generation of Americans want.
Wanataka nini ambacho mnakitaka?
They want freedom, the chance to raise their families, to practice their faith in the way that they want.
Kile ambacho kizazi kijacho cha Marekani kinataka. Wanataka uhuru, fursa ya kulea familia zao, pia kutekeleza imani zao kwa njia ambayo wao wanaitaka.
Those are the commitment to permitting that was made by the Chinese Communist Party to go for 50 years.
Chama cha Kikomunisti cha China kimeweka nia ya dhati ya kuwaruhusu wafanye kwa uhuru.
They still have decades left in them. And the United States stands firmly in support of.
Pompeo na maafisa wengine waandamizi wa Marekani wamerejea kuitaka serikali ya China kuheshimu ahadi zake kwa watu wa Hong Kong ambao wanasema wanataka uhuru na ukombozi ambao umeahidiwa katika azimio la pamoja na China na Uingereza ambalo lilipasishwa na Umoja wa Mataifa. Maandamano yalizuka Hong Kong mwezi Juni juu ya mipango ya serikali za eneo kuruhusu baadhi ya washukiwa wa uhalifu kupelekwa China bara kukabiliwa na kesi.
Askari wa usalama walitumia mabomu ya machozi na kusambaza mamia ya waandamanaji waliokuwa wakiandamana kupinga ufisadi uliokithiri na matumizi mabaya katika barabara kuu katikati ya mji wa Beirut, Lebanon. Kiasi cha waandamanaji 200 waliandamana katika barabara kuu ya Beirut Jumanne kupinga uamuzi wa waziri mkuu wa nchi hiyo anayeondoka mamlakani Saad Hariri kuunga mkono mfanyabiashara Samir Khatib kuchukua nafasi yake. Polisi wa kutuliza ghasia walizuia waandamanaji katika barabara kuu, wakati dazani ya waandamanaji hao walikaa chini wakiimba nyimbo za kupinga serikali. Hariri alisema Jumanne kwamba anaunga mkono uteuzi wa mfanyabiashara huyo kuwa waziri mkuu ajaye, hatua ambayo itapelekea kufungua njia ya kuundwa kwa serikali mpya katikati ya hali mbaya ya uchumi na mzozo wa kifedha.
Hariri wiki iliyopita aliamua kujitoa kuwania waziri mkuu wa nchi hiyo, akisema kwamba anatarajia kutengeneza njia ya kutafuta suluhu ya mzozo wa kisiasa katikati ya karibu wiki 8 za maandamano ya kupinga serikali. Shukrani sana. Kabla ya kukamilisha matangazo yetu, tupate habari za teknolojia. Na leo katika dawati la teknolojia niko na Idi Ligongo, anatuarifu kuhusu manunuzi ya vifaa vya teknolojia yaliyofanyika Jumatatu maarufu kama Cyber Monday yameweka rekodi ya dola za Marekani bilioni 9.4. Tusikilize taarifa yake.
Jumatatu ya manunuzi kwenye mtandao maarufu kama Cyber Monday hapa Marekani imeweka rekodi ya manunuzi ya dola za Marekani bilioni 9.4, ikiwa ni ongezeko la asilimia 19.7 ikilinganishwa na mwaka jana, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na uchambuzi wa Adobe ambayo hufuatilia manunuzi ya mitandao mikubwa ya biashara 80 kati ya 100 nchini Marekani. Hapo awali ilitabiriwa kwamba mauzo ya Cyber Monday yatafikia dola bilioni 9.4, lakini takwimu za awali zilionyesha kushuka kwa mauzo tofauti na ilivyotazamiwa. Lakini ikawa tofauti ya mauzo ilionyesha habari njema baada ya wanunuzi wa usiku kujitokeza kwa wingi. Kati ya saa 4 na 8 usiku, wanunuzi walitumia dola bilioni 2.9 kununua vitu mtandaoni, ikiwa ni theluthi ya mauzo ya mchana. Ikiongezewa manunuzi ya vitu zaidi, wanunuzi wa Cyber Monday pia walinunua vitu vya ghali. Adobe imeonyesha kwamba wastani wa manunuzi katika mtandao yalikuwa ni asilimia 6 zaidi ya manunuzi ya mwaka jana. Bidhaa zilizonunuliwa kwa wingi ilijumuisha sanamu za filamu ya Frozen 2, sanamu za LOL, game za Nintendo, TV za Samsung na kompyuta mpakato ama laptop za Apple. Jambo lingine ni kwamba jimbo la Australia la New South Wales, ambapo ndipo ulipo mji mkuu wa nchi hiyo Sydney, limeanzisha mpango wa kamera za uchunguzi kwa madereva wanaotumia simu za mkononi, ikiwa ni kujaribu kupunguza ajali za barabarani kwa theluthi moja katika kipindi cha miaka miwili, kwa mujibu wa mamlaka za usafirishaji. Programu ya uchunguzi ya matumizi ya simu za mkononi kwa kutumia kamera unakuwa wa kipekee duniani, ambao unashirikisha kamera zinazofanya kazi usiku na mchana katika vipindi vyote vya hali ya hewa kuwatambua madereva wasiofuata kanuni za idara ya usafiri na zinazohusu matumizi ya simu kwa madereva wanapoendesha magari. Uholanzi ilizindua mfumo kama huo mwezi Oktoba na kuwapiga faini madereva dola 265 kwa kuvunja sheria za matumizi ya simu, kwa mujibu wa mtandao wa polisi ya Uholanzi. Kupiga ama kupokea simu ukiwa unaendesha gari katika jimbo la New South Wales ni kinyume cha sheria, lakini unaruhusiwa unapotumia tu teknolojia itakayokuwezesha kutoshikilia simu. Matumizi mengine kama vile simu za video, kutumia mitandao ya kijamii na kupiga picha ni marufuku unapoendesha gari.
Barabara kabisa, Idi Ligongo, shukran kwa taarifa hizo za teknolojia ambazo ndizo zinatukamilishia Duniani Leo siku ya leo. Jina langu ni Mary Mgawe, tuonane kesho katika matangazo mengine.